Na majonzi mengi mkubwa. Nina majonzi mengi.
Majonzi gani?
Wajumbe.
Uko sababu gani anacheka? Wajumbe unachukuliaje?
Atakuwa anawajua wewe.
Wajumbe.
Wajumbe.
Eh.
Wajumbe watu wabaya.
Eh?
Yaani wajumbe, yaani wanafanana na wajuba. Nakueleza. Wanakupiga sindano ya sumu hapo hapo ulipo umekaa. Mnakula supu, mnakula nini hapo hapo mnacheka vizuri, kumbe wanakubonyeza sindano.
Tui.
Nini wabaya wajumbe?
Salama.
Hivyo wajumbe, lakini kwa nini wanakuwa hivyo? Ndugu yangu, hebu nihadisie kwanza kilichotokea huko. Jamaa wajumbe. Wajumbe watu wabaya. Wajumbe wanatuua. Jamani, jamani. Tuoneane huruma wajumbe. Ndugu yangu, kilitokea nini kwanza? Wacha mpaka mimi tumbo lilishika kidogo
Bosi, ndo nimerudi kazini, shughuli ukuwepo, wajumbe sio watu jamani.
Ehe. Wajumbe, wajumbe.
Wajumbe sio watu.
Kwani wajumbe ni nani?
Mjumbe anakukumbatia, chakula anakula, jioni anakuambia nimeshakupigia.
Eh. Eh. Eh.
Sita.
Eh. Ah, wajumbe ni nani?
Wajumbe sio watu. Sasa bora mimi wenzangu 0 200 300 mi 600.
Eh. Naomba namba za wajumbe.
Muulize Mpoki anawajua. Wewe mwambie Mpoki wajumbe wakina nani? Wajumbe sio watu.
Eh?
Sasa bora wajumbe wa Iringa mimi wamenisitiri.
Eh.
Wajumbe wa Kigamboni, wajumbe wa hapa Kinondoni.
Eh. Eh.
Sio watu, sio watu. Wajumbe wa Bai kwa pilipili, sio watu.
Eh. Sasa wewe nataka nijue kitu kimoja.
Eh.
Ah, wajumbe wanafanya kazi gani?
Sijui wana roho mbaya tu. Roho mbaya tu. Yaani ndio wameumbwa hivyo. Ukiona wamechoka lakini kiroho. Darasa saba hapo wamejikusanya. Sasa darasa saba wako 500. Wakijikusanya wanakuwa na akili. Kwa heri bwana, wajumbe sio watu.